Sana bwana Mhariri.
Unaweza jitambulisha?
Mimi ni Kamanda Samuel Maele Clever nikiwa msemaji wa Unité Spéciale de Wazalendo ambayo inaongozwa na Kamanda Ngoma Nzito.
Leo mmeitisha waandishi habari, tungependelea kujua nini inapatikana upande wenu kwa kutuitisha.
Bo, tunawaitisha, tuna mtu ambaye ni Red Tabara AFC M23 ambayo tumebana katika milima ya Muhuzi huko Rurambo, walikuwa wakikuja piga wazalendo wa kiongozi Kamanda Jemadari Rumahondwa ni wa Unité Spéciale, na wakapigwa vizuri vizuri, tukabana hiyo mateka ambayo unaiona hapa.
Labda tungependelea vizuri kuonesha mateka. Mateka iko wapi hapo?
Mateka njoo hii bwana, huyu bwana tulimubana kabisa, ni mateka. Jambo bwana.
Sawa. Tuambie mambo iko namna gani kwa nyinyi kufikiria kumubana? Vita ilikuwa vipi na mlifanyikiwa namna gani kumshika huyu mateka?
Mbo nadhani naye peke iko temwe ni shahidi, kazi ilikuwa nguvu kwa sababu tumepiga adui, wametoka Bukavu, Kaziba, vita hizo njia tukawabana, tukabana huyu bwana na njoo tuko naye hapa. Ilikuwa vita kabisa ya jasho na vumbi ya wazalendo, kwa sababu milima yote ya huko juu presque kabisa kuanzia Kitoga, Rubuga, Muhuzi na kufika Mwenga kule, fasa mingi ni wazalendo ambao wanakuwa pale wanamwariri. Hakuna hata wa kukuambia ni wazalendo tu wanachapa adui, ma espace za mingi ni wazalendo.
Ndio.
Kwa tukisikia kwamba wazalendo amfanye kitu tena milimani, M23 imewakimbiza na mpaka sasa hamuonekane. Hizo habari ziko namna gani na tunaona mnakuwa na mateka?
Unajua bwana Mhariri, sisi wazalendo tulishika silaha kwa ajili ya kutetea bulongo wetu wa baba zetu wa mama zetu na wengine, lakini shida ndani ya siasa kuko wale ambao wanapendelea sana adui. Ukiona kama panique, Baraka isha kuwa hivi, kwa mlima isha kuwa hivi, ndio maneno ya wale wale tu wa paniquer pour que waendelee kutuletea mambo ulionaka iliyopita mu 2025 Bukavu tusa tusa ma désordre tu, lakini milimani kwenye sisi tunakuwaka ni kazi. Sasa wanasema wazalendo hawafanyi kazi. Tusi mateka hii ambayo tunakuwa hayo kabisa ya huyu nani, jina lako ndio nani bwana?
Ndayizeye Clovis, Burundi.
That's uko wapi? Uko wa Burundi.
Yes.
Ulikuwa unakuja kule?
Mimi kawaida mimi niko mkimbizi, nikimbiliaga huko, tuko sehemu.
Kiongozi, labda tutamhoji baadaye.
Tutamhoji,
Mtamhoji.
Hii ni
tungali tunafuatilia.
Asante. Nadhani yeye pekee ashasema.
ndio.
Donc sisi tuko natumika kazi katika maeneo za Haut Plateau na maplaine ma point zero, nafasi zingine, nafasi kwenye wewe mhariri nitakwambia nadhani hili village ni wapi? Mabijombo, Mamagunda. Na sasa hivi adui ambaye penya alikuwa na huyu bwana akakimbia, wakapita njia ya pori wanaita Kitandala, wanafikia Kashongo hivi wanajinani na nani sasa mwa ile maeneo wanazimine sai. Lakini tukisema ukweli, wazalendo wako hapo wanaishiwa, wanasema hawatumiki kazi. Ule mwanasema tutumike kazi, naye ndani yake iko sawa vile ni adui wa nchi ya Kongo.
Kiongozi, nini hasa ambayo imetambulisha kwamba yeye ni M23 au Red Tabara?
Huyu ni Red Tabara ambaye
Kuna kitu ambacho kinaweza kukamilisha ambacho mmemkuta nacho?
ndiyo ye peke ni mateka ambaye tumebana akitoka huko. Unadhani wako wanaenda fanya sensibilisation, wanaenda fanya sensibilisation kwa wale ambao wanakuwa kwenye makampeni huko, wanakuwa waleta katika huko. Unajua njia ya Uganda zinafungiwa, zinafunguliwa. Unaona hapa Rwanda zinafunguliwa juu frontière ni petite barrière, wanapita tu sa vile kwao, wanawaleta kuko wamoja hawajui kule, kuko mali kuko wa baba dada mzuri, mtaua mtabeba, kuko mangombe mtabeba. Ndio kazi ya hawa ni ba terrorist, ndio maana wanakuja kule tunawabana, basi najua hapa tunakuwa nao hapa. Wazalendo ni wako inyanya na wataendelea kufanya kazi kwa sababu tuko hapa, vifaa tuko nayo bwana, ni baba aliyechangia, ni mama aliyechangia, ni aliyetupenda akatuchangia, na ndio tuko tunatumikia mpaka mwisho bwana Mhariri, na tuko Msidi Kivu mpaka mwisho. Nakwambia kama medozode iko wengine fasi Msidi Kivu précisément Fizi, Mwenga, Uvira, hapana blague. Nakwambia vile tunahakikisha vijana wako hapo, naona wanaume wenye wako na akili ya de licencié de docteur hapo na waona basi kwa tuona sasa vile mablack sasa vile mimi nakwambia hapo wanajua niko nafanya kazi gani, niko porte parole, najua sema, najua fanya kazi na hapa tunateka mateka njoo hii bwana, yanatoka Burundi, Rwanda kwa kuangamiza wa mama zetu wa bazi. Na mhariri naona baona toka hapo
Ndio, tulifanya interview juzi, Tulizungumzia kuhusu vita ambavyo vilikuwa pale Kipupu, na mmesema kwamba mlijaribu kuchukua vijiji kadhaa vya pale maeneo ya Kipupu, na leo mnatuonesha mateka ambaye tutakuja kurudilia ili kwamba tusikilize kile ambacho atakachozungumza, kwa sababu wa diaspora wengi kwa sasa wanasubiri waone kazi zenu, na Unité Spéciale inaendelea kufanya kazi vizuri.
ndio. Asante.
Na pia tuseme saluti, tunaona tunafurahi na tunamwona Jenerali Meshaki naye pia tunaridhika kwa hiyo.
Nadhani unaona hapa mhariri sawa. Asante, iko nasikia.
Kwa hiyo tunataka tujue Kipupu kwa sasa iko mikononi mwa wazalendo au Red Tabara au M23?
Kipupu ni amani na utulivu. Yaani Kipupu ni amani na utulivu, hakuna hata jeshi ya taifa, ni wazalendo wanaofanya kazi. Unasikia nanga ule muuni anasemaka bakire kile kidogo ni kwa avance, na sie wazalendo tuko na avance, kila pori tunaijua. Mwenye hajue ile pori akuye tumuoneshe pori yote yenye hawa bahuni wako wanapita hamo, hawatasikia. Sisi tunasema tunashimama, unakuta tunaomba kwa vitu kidogo kidogo ili hao vijana wafanye kazi. Maverbe zimoja zinyaziendeki ya ordre ya kwa je vous dis franchement, unité spéciale itaendelea kupambana. Nous avons beaucoup d'années, wana journaliste nakwambia 10 ans, 10 ans pa maminembwe kule wanachoma manyumba, ndio hiyo makawaida wanaleta tena, lakini hatukubali pale Kipupu bali viole bali iba bali nchoma manyumba. Sasa tutabakia on est déterminé, sa vile Baero, sa vile Lumumba, tutaendelea kufanya kazi sababu Lumumba hakulipwa, lakini akaleta indépendance pour les Congolais.
Leo nyinyi mnabana mateka, mnamuonesha wazi.
Ndiyo.
Je, unafikiri Red Tabara, Android, Twirwaneho ama M23 wakibana mzalendo wanaweza wakamuonesha hadharani hivi?
Bo kubana mateka, unajua hao ni wa criminel, si atu wanake. Unasikia hapo ni babandi au mpaka wamalize tu, wanasema mwenye alisoma, mwenye anakamata silaha, mwenye iko nini, banaua. Si hatuwezi ua huyu, yeye peke iko temwe, nadhani kwa temwe bwana iko hapa, anafika na salama, na tunapashwa na sisi tunamfunga tu hapa. Mimi ni mzima, unaona hivi ni mzima, hakuna shida, hana hata ni tulimubana kwa nguvu zetu, kwa kumkimbia hako na vitu yake alikuwa nayo tukabeba, tuko nayo.
Je,
Sasa tukishasema kesho yenye alikuwa nayo kama ni karashi moja tukaikamata, si ile inaongezeka kwenye chama bwana. Ndio vile ndio wanasema butin de guerre.
Kwa swali la mwisho ili tumuoji unité spéciale, tukienda Fizi, Mwenga, wapi tunasikia unité spéciale.
Ya. Ndio.
Mna mbinu gani kwa kufikiria hiyo jina unité spéciale ipate kujulikana? Kama kwa miezi mingapi tu mumeanza hiyo jina unité spéciale, mmetumikisha mbinu gani?
Unité spéciale ilikuja kwa sababu watu wote ulikuwa unasikia General Meshake anapanda hii kilima anapigana, unasikia General Ndondi, Kashumba, Vensa, Mayele, nani, Ngoma Nzito, Fabebe, si ndio vile? Lakini sasa sisi tukatia unité spéciale. Unité spéciale ni ya watu wa mingi sana, wajemadari wako mule ndani. Mlengo yao haiko tatu wala ine, ni moja tu, ni ya kuchapa adui na kupendana na kuita wengine wazalendo wakuje. Unité spéciale iko créée kulibérer maentités na kudéfendre milima yote kwenye peut-être wewe haujui, lakini ndio pale kutoka kwa bwana Mwariri. Na napenda tu kuambia kama na Red Tabara kwenye viko ni Kashongo, na pale Kashongo akipitia manjia za kupita hivi hivi ndio mwana balibanwa na kupigwa vizuri, tukibaona tunawapiga, tukiishiwa par exemple, kuishiwa ushasikia vile aseme no no no, hamfanyi kitu, na tukibatia hata na mateka yetu aseme no, mateka mlileta msioneshe kuma media, tusioneshe kuma media tuko wauaji, sisi tunatete, tuko sawa vile watu wa Mungu. Mungu alituma mgombole watu wa Israeli. Unité spéciale iko pale inaita wazalendo, wengine wafate ile mlengo wa kuchapa adui. Hapana kubakia bakia tu niko mzalendo kufunga baba mama sijui je ne sais pas ça. Nous sommes là pour la détermination, sie tu kupiga adui. Kisha kumaliza adui, nchi yetu ya Kongo, wa mama na wa baba watatuandikia, tunapita na fière na kukula vizuri kwa manyumba na wengine, ndugu yangu.
Tusikuchoshe, tuachane na wewe kidogo kabla ya kumalizana na wewe.
Ndiyo.
Leo mmetuonesha hadharani kwamba mmemteka. Sasa tusubirie nini? Mnampeleka wapi?
Sisi tuko naye, wakuu viongozi sawa vile auditeur wetu wa unité spéciale ndiye atafanya kazi, kisha kumaliza na dirance yetu ni kani ni ndondi, watajua ni watafanya kwa sababu tuko nao, tumewatosha mbali. Unadhania kilomita ya hapa kwenye tunasemea na wewe mwariri na hapo Muhuzi kwenye vijana wako mubaridi haiko blague bwana mwariri, na kama unajua hawa huni wako na penya penya na yeye iko temwe gisi tulimuoji kidogo, sie kwa ngambo yetu ni kupenya tu pour que bafike kwa objectif, ndio wanaanza ba intimider, tafika Kalemi, oh tafika Kalemi mwenye wanywele hizi hawezi fika kule.
Neno la mwisho kwa wakongomani wote na kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tunasema tunapenda tu neno moya, Président de la République, rais wa nchi anatupenda sana malgré bale bamoya, na yeye aligeuzaka majina sema mao clochard, tusikia ma audio ma video zake anasema wazalendo je vous aime. Tunaomba batudote vitu tukue saa vile hatuko ba Rwanda, hatuko sijui wa Somalie, tuko wa Congolais, tupige adui na vijana tuko na effectif ya mzuri, ni effectif ya vijana yenye naombwa kuwa bien organisé. Sasa vile tuko mu unité spéciale, mlengo wetu ni kufika mbali, c'est-à-dire population yetu ya Congo Ituunge mkono, iwe nyuma yetu, ishangilie watoto yao wenye wanatetea Bulongo hadi mwisho, kwa sababu ulishasikia Kabila alisema sudanisation, balkanisation, siye bila hatujui maseselefe Qatar, president yeye tuko nyuma yake, tuko nyuma ya rais wa nchi ya Kongo na nyuma ya raia ya Wakongomani. Na huko mavilaje haiko tu Mauvira, Mafizi, Mabaraka nini, mabijombo ziko, unasikia mwariri, mamibunda huko Kipupu huko watu Muhuzi kule nani Mubuga, Kaziba, donc mwile mamilima yote kule kuko population inaomba wazalendo wako pale na wafanye kazi. Sisi tunaomba wale wengine wenye wakingana nafungwa macho wafunguke, wakuwe nyuma ya rais wa nchi, na wakiwa nyuma sasa ya rais tutashinda, na mwenyeko nyuma ya Nangaa Kabila bitamwangalia na atashindwa na atafika, kwa sababu maombi wa mama zetu na wa baba zetu na hawa wanaume unaona hapa ba auditeur ba généraux bako na matumbo mbele, wanasema nyeti. Ndio vile bwana mwariri, raia itapata amani. Ne alerte yangu pale Magunda, mwenyeko mzalendo ajue kama Magunda ni mterritoire ya Mwenga, secteur Itombwe, hapo kuko adui wa Red Tabara M23 51 ambayo iko napenda kutatiza raia na nalemaka msoko ya mercredi pa Magunda pale, inapashwa tujue solution gisi itakuwa pale. Wazalendo wanaanza angalia gisi ya kufanya wa unité spéciale. Asante bwana mwariri.
Nakushukuru.
Tambulisho.
Mimi jina langu Ndaize Clovis.
Ndaize Clovis.
Mzaliwa niko Murundi, nilizaliwa hapo Bwiza.
Leo uko mikononi mwa wazalendo. Umejikuta namna gani katika mikono ya wazalendo?
Mbo gisi vilivyo ni ile tu basi, mimi tangia tulikimbiaga tukakimbia tangia 2016 nilikuwa kwa mkando réfugié. Sasa palikuyaga bako ba recruta mwezo masiku zinakuya mukambi zigasema eti kuna mouvement hivi na hivi naitwa Red Tabara, lakini formation mtaipataga mkishafika Kongo, kwa msatu tuoneshe njia ya kwenda mpaka mufike mwayo formation mko wasoda, kisha tufike tunaingia Rukoko tuatakie Burundi. Njo tulikimbiaga na tulikuwa tunataka tutoshe ile Burundi pakwe ingine gouvernement. Sasa lakini hatukwendaga chali moya, ilikuwa tukusanyia nafasi moya Kigali mu kipango kikubwa, watu wanakuya banabaambia mateka ya Red Tabara. Sawa, na mimi nikapenda nikakuya mu bangine, nikapanda gari nikamfikisha hiyo sehemu tulikuwa tukienea saa 50. Sasa ndio wakatufika wanasema hivi tuko tunaenda nani ilishaenea, lakini Oui, nitakuelezea nakuelezea.
Unaenda mpaka wapi?
Sasa tukapanda mabisi bakatubeba hapo Sud Kivu, na ndio ilikuwa ya mara kwanza mimi naingia Kongo, Sud Kivu. Tukaenda sehemu hivi ndile palikuwa hospitali, lakini palikuwa bajeshi, nilikuwa naona basirikare bajeshi kweli, ndio wakatupatia maboti, wakatupatia koti za baridi zingine tulikuwa tunakuwa tunavara nazo, na nilikuwa na shemizi mbili. Sasa tukafika tunapanda mlima vere hiyo usiku masaa moya njo wakatupakia mu makamyo hii mabeni asanzwe ayatwara umucanga. Baca badutwara ahantu gushika kuri antenne, ahantu hari antenne ndende n'umusozi muremure. Hama turahaguma.
Ile antenne ni fasi gani? Kamanyola?
Umva je ko kuko ntari n'ayo mazina ntangwe kuyumva.
Bandanya kuvuga.
Ntabwo nari ndayazi. Ayo mazina ntabwo nari ndayazi. Oya. Hama rero turaryamaho, turagumaho, bo baca barazana ibiryo turafungura. Nga entre hari abasoda batandatu bambaye tenue batandatu bo kuzotwereka inzira ko bamenyere muri Kongo, na kiongozi wabo tukaba na kiongozi wacu uwo badukusanyiriza nyene tuza tuzi. Urumva rero baratubwira ati rero ngaha mugiye kwamara iminsi 3, baravuga ati ngizi imbunda turazibahaye. Aho nyene imbunda zari zihari, baca baduha imbunda karashi karashi, ngo bashiramo amasoro atandatu kuri bashasha nyene, badushiramo muri chargeur harimo amasoro atandatu atandatu kugira batwigishe nyene babarasa tukiri nyene ngaho kuri iyo rusho, kuri iyo réseau aho twari turi. Niho twari twiga rero kurasa, baja hasigaranyemo amasoro abiri. Baratubwira ati ubu rero umunsi ugira kane niko guca tuva aho, dufata rero n'amaguru. Twaje iminsi 2 duca mu misozi, nga entre hariho abandi bari bahamenyereye batwereka, bagenda imbere bafise n'inkozi zikomakomeye, natwe twari inyuma yabo. Umva baratubwira ati vuba cane turashika muri iyo nkambi, muruhuke, muzoruhuka baba forme mu gisoda. Hanyuma gahunda niyo kuja hehe? Mu Rukoko, mwatake i Burundi.
Niyo gahunda yari ihari, niyo gahunda ya en fait y'iyo Red Tabara. Mugabo hari abasoda tutazi baje batandatu bariko baratwereka inzira, baducisha mu misozi ahantu vraiment hagoye, twagiye iminsi 2.
Muri abasoda bangahe?
Oya, twe twari 150 civil, twa tugiye kwiga, twa tugiye muri Oya, abasoda bari batandatu na viongozi.
Civil cyangwa abasoda? Nandanye.
Yego, turashika ahantu nyene tutarana tukiri no mu nzira, hariho ahantu twaciye bararasa, baraturasa. Mugabo bantureta umuntu yaturashe, peut-être ko yari umwe, nabo baramusubiza, nyamba yarahunze sinzi, ariko nasanze barya abantu barakomeye cane, barakomeye.
Abandi barakomeye cyane.
Yego, barya Bazalendo ko.
Bazalendo.
Yego kwe.
Barabakubise cyane.
Ndacababwira.
None ni biki byatumye we bagufata rero? Wariruse cyangwa yabaye?
Jewe ngene vyagenze, umva, ntibigeze bahagarika kuturasa. Twaronse agahengwe dushitse turiko turazamuka ahantu rero tuza kuruhukira, niho rero twarashwe rero bikomeye cane. Umva, twe twari yatsinze, ntabwo twashobora kugira ngo tuje mu byo kurasa. Oya, bari batuje ati: "Mwebwe abarasa barahari, ntimugire ikibazo." Ngo twe twari kuguma hasi, batubwiye baduproteje, tugenda dushira inda hasi. Hama bukeye rero mu gatondo tumaze kugeranya ahantu, niho nagiye mbona twagabanutse, ya 150 yagiye he? Baca hakiri nko mu masaa 4 baca barasubira. Bana, je navuze ati: "Je bisi vyanje." Naciye va mu bandi, ca ndiruka kuko ntavyo nari menyereye.
Curabiheba.
Naciye niruka mw'ishamba, ndiruka ndinye bo, maze mbanza kurara rimwe kwanza, nabanje no kuyoba, ndabura naho navuye kwanza. Ndavye gutya rero, sinzi, mbonye abasirikare babiri baje, ndabahamagara ndepfo, ngo ni nani? Nikamwambia juu benshi bari bazi ku izina rya Rasta, niko banyita no mu nkambi. Sasa navuze ati: "Ni Rasta," hivyo hivyo, mbese nja ndavuga gutyo. Ubwo nyene bakongo ni adui, baca bararasa, bararashe nk'amasoro nk'atatu, ca niruka manuka, mugabo nagize Imana ntiyafashe. Cangwa harure mu kinogo rero kiri mu vy'ivyatsi, urabona ni amahopa, imisozi miremire, ni ahantu nk'imisozi vraiment, n'imbeho ya danger. Nca ndapowa, ndagumaho, bararengana, barandondera, barambura, ndakawuka. Umunsi wa mbere, umunsi hageze mw'ijoro, numva nyine inzara iramfasha, ko twari ntabwo twasubiye gufungura. Nagenda mu murima nkakata ibigori bibiri nini ko naca mihindi miwili naikula mibichi. Umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu rero ndavuga ati: "Reka mve ngaha muri iri shamba ninyegejemo," kuko nta muntu yasubiye kumbona. Nagumye muri iryo shamba, nzamutse gatoya kugira ndabe aho naje mva, nkubita amaso gutya, mpura n'umuntu afise imbwa n'umupanga mu ntoki. Nari mfise imbunda, nari ngifise ya mbunda yawe.
Wari ufise imbunda yawe?
Yego, nari nkifise. Ndamubonye ndamubwira ati arikanga, amera nk'usubira inyuma yirukanga. Ndamubwira ati: "Humura, nta na kimwe, jewe nta na kimwe," kuko nagomba kora nyene noshika mu bantu bakanyakira, nkababwiza ukuri ko ibintu twagiyemo yuko.
None vuga ku bugufi. Hama bakujyanye baracya bakujyanye.
Ndiko ndakubwira ingene.
Oya, tushaka uvuge bikeya.
Yego.
Kubera umunota uri muke. Hama rero bikaba gute? Bugufi.
Yego, muri make rero, uwo muntu uba yarirutse, yaciye yarase kunyizera. Naramuhamagaye, ndamubwira ati: "Nta na kimwe." Yirutse, urumva nanjye naciye ngira ubwoba, nsubira muri rya shamba.
Okay. Rero ubu rero ushaka bagire gute? Usabye ibiki kuri guverinoma yo muri Kongo cyangwa ku Bazalendo, cyangwa ubwiye abandi ba Red Tabara abo bari mu misozi, ubabwiye gute?
Ikintu ca mbere, je nihereye ko kuvyo nabonye, vraiment intambara si nziza, sivyo? Abantu baraja ngaho bagahendwa, bakakubwira ati: "Ivyo yanyu mu maparcelles yanyu nimwagira harya ngo zoboneka, aba bantu babatwaye amatongo muzosubira kuyabona, nimuze mutwiyungeho." Je nasanze vraiment atari vyo. Umwe wese yaguma iwiwe, agakora ivyo yarakora, akabeshwa n'utwo yagize. Ababijejwe nabo babikamirikiye.